Nataka tuangalie fungu la kumi ama utoaji katika Agano Jipya, kwa maana tulikuwa tunaangalia utoaji kulingana na Ibrahimu, ambaye yule Ibrahimu hakuwa chini ya sheria. Ina maana kwamba Ibrahimu alitoa kama vile mtu anaweza akatoa tu kwenye Agano Jipya. Ndio maana nimeunganisha utoaji wa Ibrahimu na utoaji wa Agano Jipya ama kwenye Agano Jipya. Kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 21, nataka tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Maandiko yasema hivi: akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Huyu ni Yesu. Maandiko yasema ya kwamba watu walipokuwa wanatoa sadaka zao, Yesu akakaribia kwenye sanduku ya hazina ya kutolea sadaka. Akaona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sandakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amekaribia katika sanduku la hazina ama la kutolea sadaka, na maandiko yasema kwamba alipokaribia pale akajaribu kuangalia watu waliokuwa wanatoa sadaka, akaona kuna mjane mmoja ambaye ametoa senti. Senti ni chini ya shilingi 1, pesa kidogo sana. Alafu wale matajiri nao walianza kuweka pesa mingi katika ile sanduku ya hazina. Yesu alipoangalia hivi, maandiko yasema ya kwamba akasema, hakika huyu mjane maskini ndiye ametoa vingi, maana ametoa vyote alivyokuwa navyo. Hii inatufundisha kwenye Agano Jipya, kumbe mtu afai kutoa fungu la kumi, anafaa kutoa fungu la imani. Unafaa kutoa kulingana vile imani yako inakuongoza, kwa sababu Yesu ndiye huwa anapimanga moyo wa mtu ama zile pesa ambazo mtu ako nazo na zile ametoa. Alipokompea moyo wa hawa watu, akaangalia mfuko wa hawa watu, hata kama alikuwa hajaona wallet, na akaangalia kile wametoa na akaangalia mioyo yao, akasema bila shaka huyu mjane ndiye ametoa vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ambaye huwa anabariki sadaka zikamfikia za matajiri na zikamfikia za yule maskini. Akajaribu kuangalia akaona huyu maskini pamoja na kuwa ametoa kidogo, lakini ametoa vingi kati ya wote. Lakini hao matajiri pamoja na kuwa ametoa vingi physically, yani kimwili watu wanaona kwamba hao matajiri wametoa vingi, lakini kulingana na Yesu anasema kwamba huyu mjane ambaye ametoa kidogo ndiye ametoa vingi. Ni nini Yesu ambacho anakiangalia katika Agano Jipya ili apate kumbariki mtu ama apime kiwango kile ambacho mtu ametoa? Ni bila shaka Yesu anaangalia katika moyo wa mtu. Ndio maana maandiko yasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Anasema mimi Mungu huangalia moyo wa mtu hata kumpa kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Kwa hivyo unaweza ukaenda kwenye sanduku la hazina ama sanduku la kutolea sadaka, ukatoa sadaka. Yesu akiangalia hivi anaona kwamba wewe ndio umetoa kidogo, lakini wanadamu wakiangalia wanaona kwamba wewe ndio umetoa mingi, kwa sababu Yesu anaangalia katika moyo wako na anaangalia kwenye mfuko wako, anaangalia kwenye mazingira yako yote, ndio afanye conclusion. Lakini mwanadamu huwa anaangalia anachokiona kwa macho ili afanye conclusion. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sadaka na fungu la kumi kwenye Agano Jipya, mtu anafaa kutoa kulingana na imani yake na sio kulingana umebeba pesa kiasi gani, ni ngapi umebeba mingi ama kidogo. Unafaa kutoa kutoka kwa moyo wako na kulingana na imani yako vile imekuongoza.
Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka nikifundishe hapa ambacho Yesu anakieleza. Anasema kwamba wale matajiri wakapeleka kwenye sanduku ya hazina. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 6:21 maandiko yasema kwamba ulipo hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kumbe pale ambapo unapelekanga sadaka zako, pale ambapo unapelekanga msaada wako, hapo ndipo na moyo wako ulipo. Kama unapelekeanga your girlfriend, ujue kwamba moyo wako umekamatiwa kule, ndio maana akikuacha unajinyonga. Kama unapelekanga kwa mganga, ujue kwamba moyo wako uko kwa mganga, ndio maana kila wakati unataka kuenda kwa mganga akuambie mambo ikoje. Yaani huwezi ukakosa kwenda kwa mganga, hata ukifanya lote lazima uende kwa mganga. Kama hazina yako ama pesa zako iko kwenye biashara, ujue kwamba moyo wako utakuwa kwa biashara. Ndio maana kila siku unaamka ukienda kwa biashara, badala kuamka kwenda kutafuta ufalme wa mbingu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana moyo wa mtu na hazina ni vitu mbili, hauwezi ukazitenganisha. Sasa Yesu ama kile ambacho najaribu nikiweke hapa ni hivi: katika Agano la Kale watu walitoa sadaka, walitoa fungu la kumi ambao ni 10%. Lakini katika Agano Jipya Yesu akaangalia akaona kwamba mtu akitoa fungu la kumi inamaanisha kwamba imani yake itakuwa ni 10% tu, imepimwa kwa kiwango fulani. Kwa hivyo ile mingi atakuwa amebakia nayo, na matokeo yake ni kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hivyo mioyo ya hao watu hawataweza kumwendea Mungu, hawataweza kuwa fully wamejitoa kwa Mungu. Kwa hivyo Yesu akafungua njia, akasema kwamba kumbe katika Agano Jipya unaweza ukatoa hata vyote ulivyo navyo kulingana na vile imani yako inakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimeeleza ya kwamba katika Agano la Kale mioyo ya watu ilikuwa ni rahisi sana ikawa imeelekezwa kwa mali zao, ilikuwa rahisi ikaelekezwa kwa vitu zingine tofauti, ilikuwa ni rahisi sana wakamwacha Mungu. Lakini leo hii mtu ambaye anataka azidi kudumu kukaa katika uwepo wa Bwana, yule mtu anafaa kuwa percentage kubwa amempa Mungu. Mungu anataka hata kama ikiwezekana, mpee moyo wako wote, mpee chochote ambacho uko nacho, ndio hazina, ndio moyo wako ukuwa umevutiwa kwake. Watu wengi ambao unaona kwamba huwezi ukawatoa kwa Mungu ni watu ambao wameamua kujitoa kwa Mungu kabisa. Kwa hivyo Agano Jipya unafaa kama ni fungu la kumi, toa kulingana na imani yako. Kama imani yako ni 20%, toa kulingana na 20%. Usiseme kwamba ati nabakia pale 10%, maana kwa kadiri ya vile ambavyo utaonyesha upendo kwa Mungu ndio hivyo hivyo naye Mungu atakufuta kwake kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pointi yangu ambayo nataka uelewe ni kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kama hazina yako 10% ndio unapeleka kwa Mungu, ujue kwamba moyo wako 10% ndio hivyo hivyo utajitoa kwa Mungu. Lakini kama ukijiongeza tu, ujue kwamba ndio hivyo hivyo Mungu utakuwa karibu na Mungu. Ndio maana utaona kwamba watu wa zamani walipokuwa wanatoa sadaka kubwa kama Solomoni. Solomoni alipotoa sadaka ya ng'ombe 1,000, maandiko yasema kwamba Mungu akamtokea. Kwa nini Mungu anamtokea? Kwa maana hazina yake ilivyo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hivyo moyo wake ukawa karibu na Mungu. Ukitaka Mungu awe karibu na wewe na akufanyie makubwa, hivyo hivyo percentage yako na iongezeke ya vile ambavyo unajitoa kwa Mungu na unatoa vitu vyako kwa Mungu, maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo, katika kitabu cha Mathayo 6:21. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema huyu mwanamke ndiye ametoa vingi, lakini hao matajiri wametoa katika mali iliyowazidi. Ina maana kwamba walitoa kwenye profit. Tunapoongelea kuhusiana na mali iliyowazidi, tunaongelea kuhusiana na profit. Na walitoa kutokana na profit kwa sababu walikuwa wamefundishwa hivyo kutoa kisheria. Sasa wewe mwenyewe unafaa utoke kisheria, lakini uingie kutoa fungu la kumi kulingana na vile ambavyo imani yako itakuongoza, na hapo ndipo utafanikiwa hata zaidi. Barikiwa sana Mungu.